Yaani Citizen pia imeanza kutuonyesha ushamba yake. Citizen mnajua mmekuanga tu washamba hapa nyuma, tumekuwa washamba, mmekuwa mnaleta news mpaka hata serikali ikawakataza wakati wa maandamano iliwafungia hamkuleta news kwa sababu iliona nyinyi mnaenda kuharibika na mshaharibika.
My Lord. I wonder.
Yaani guys, kuna Mturukana fulani hapa alisema ati hey, hii sio chakula yangu ambaye iliyo Tanganyika na mchere.
God have mercy upon
Hebu ona kwanza ushahidi hapo.
Hey, hii sio chakula yangu iliyo na Tanganyika na mchele.
Si chakula yako imechanganywa hivi.
Yangu nataka supu kando, nini mchele kando.
Wewe chukua chakula.
Sitaki. Iko sahani yangu ya
Udem anaitwa Firdaus. Sasa Firdaus nasikia ameitwa pale Citizen, anaenda kuhojiwa. Sasa hii interview inaenda kuwa noma kwa sababu ni Kiswahili ambaye kiliyotanganyikiwa kama mchele na alikataa iliyotanganika. Si alikataa mchele akasema imetanganyika na yeye hapendi, yeye si mtoto. Sasa mimi naambia tu, naambia Lulu Hassan pale kwa Citizen Studio aeke kitu kama ina mchele na ijatanganyika na maragwe na aeke maziwa bandri 7 kwa sababu ni Mturukana anaenda kuchapa maziwa peke yake pale pale kwa Citizen. Sasa Waturkana mwenzenu ameenda interview, maneno inaenda kuwa aje huko? Tarehe 22 tuko, stay tuned.